Viwanja hivi 2020 tukasema utuchague sisi wanachama cha Mapinduzi ili barabara ya njia nne ijengwe. Barabara inajengwa ijengwe. Hii barabara ina kilomita 218 kutoka Igawa mpaka Tunduma. Sasa ile barabara ili ikamilike lazima tumchague Dr. Samia. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye aliyepokea maombi hayo, akasema barabara ikajengwe. Kwenye eneo la afya tuna changamoto. Kituo cha afya kilichokuwa kinaitwa Igawilo kiko Iganjo, hakiko Igawilo, si ndio jamani? Si ni kwamba hii mipaka hii mipaka hii mipaka imeleta mambo, lakini sasa wana Igawilo tuko wengi, tukubaliane leo hapa kwamba tutampa kura nyingi Dr. Samia Suluhu Hassan tupate kituo cha afya hapa. Sasa wana Igawilo wenzangu, msiwe na wasiwasi, ahadi tunazozitoa ni hakika na kweli. Kwa nini? Ninyi mnafahamu wana Mbeya mjini, wana Uyole, tulikuwa hatuna hospitali ya wilaya. Sasa tunayo hospitali ya wilaya. Kile kilichokuwa kituo cha afya chenye jina letu wana Igawilo, kile kiko Iganjo pale ni hospitali ya wilaya. Majengo yamejengwa pale, wahudumu wa kila aina wameletwa pale. Jamani, mambo ni mazuri na mazuri zaidi yanakuja.